Vivian, mbona umekuja huku?
Mimi naogopa kulala peke yangu. Nimekuja tulale wote.
Vivian, utalalaje?
Acha masiala bwana. Kwani siku hizi umekuwa mwanaume lijali?
Kwa siku zote
Wakati naweza nikalala hata bila nguo na usinifanye chochote.
Vivian, usiseme hivyo. Nenda kale kwako.
Siondoki. Talala hapa.
Haya.
Tulale basi.
Vivian, kalale kwako.
Siendi. Sitaki kusikia.
Mke wangu.
Be.
Hivi Vivian ana matatizo gani?
Huyu mtoto ana ujauzito. Toka tuliporudi nilimgundua kwamba ana ujauzito.
Ana ujauzito?
Ndiyo. Kinachotakiwa aongee, huo ujauzito ni wa nani?
Haswa. Vivian! Njoo. Vivian.
Abe.
Hivi wewe una matatizo gani?
Tatizo? Mimi sina tatizo lolote, ila tunajisikia vibaya vibaya.
Pumbavu kabisa wewe. Kinachotakiwa useme, huo ujauzito ni wa nani?
Unasikia huko?
Ujauzito gani?
Ni nani alokupa ujauzito?
Sema!
Mimi sielewi chochote.
Wewe usinitanie. Naomba usinitanie. Naomba useme, usipoteze muda. La sivyo na kukata masikio yako wewe. Nakwambia sema.
Babu.
Babu, ngoja. Wewe.
Sasa si useme?
Kigobola.
Kuna taarifa tumeletewa hapa kwamba wewe umempa ujauzito Vivian. Hizi taarifa ni za kweli?
Baba, hizi taarifa si za kweli.
Unasema?
Hizi taarifa si za kweli. Mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke yote ujauzito. Wananisingizia tu baba.
Umemsikia mwanao?
Mwanangu.
Hapa anatutamkia kwa mdomo wake mwenyewe kwamba yeye hana uwezo wa kuishi na mwanamke au kumpa ujauzito mwanamke. Anasema hapa kwa mdomo wake. Hizi zitakuwa mbinu za Mangapi. Mangapi kapanga mipango yeye na mjukuu wake. Unajua Mangapi ni mtu wa mipango. Sasa kapanga mipango kutaka kutuletea mjukuu haramu katika hii nyumba. Mipango yake imefeli.
Mali hizi.
Si unajua, anajua mimi nina mali. Mtu unaweza ukakosa mtoto lakini Mungu akakupa mali. Sasa sisi tumepata mtoto mmoja, bahati mbaya kamba. Sasa tuna mimali hii. Mangapi anataka kuleta mjukuu wake ale hapa, aje atibie njaa yake. Amefeli.
Mwanangu, hizi habari ni za kweli?
Mama, siwezi kuwaongopea. Hizo habari ni za kweli kabisa. Mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Hizo ni mbinu.
Hawezi kuongopa huyu bila kujua huyu. Huyu hana uwezo wa kumpa mwanamke yote ujauzito. Mke wangu mimi namkuta mpaka kisimani anafukuza watu huko mtoni, wanawake anawafukuza. Huyu hana, huyu kamba kamba huyu. Kweli nakwambia mimi, hii mipango ya Mangapi tu, huyu kamba. Sasa mimi nitafanya kila njia nikutane na Mangapi, na nikionana naye Mangapi nitamweshea moto. Mimi namweshea moto.
Haswa
Nitamweshea moto.
nakujua mume wangu wewe.
Eh? Asinizushie mambo ya ajabu ajabu hapo bwana. Sitaki kabisa hata kusikia hilo.
Kwa hiyo kuona mali hizi,
Unaona? Asante sana baba, nashukuru sana.
Haya. Mimi nakuamini mzee wangu.
Asante sana, nashukuru.
kaona mali hizi.
Mali si unajua mimi mtu wa mali. Mwenyezi Mungu anaweza akakunyima watoto, akakupa mali.
Lakini
Sasa mimi nina mali, mishamba hii heka mbili, midizi, mihogo nimechanganya humu. Sasa yeye roho tena inamuuma.
nyumba nzuri.
Nyumba ndio hivyo. Hakuna kitu chochote. Mangapi huyu? Ila mimi nitaonana naye, niachie mimi. Bwana Mangapi, afadhali nimekutana na wewe.
Ndio.
Njama mlioipanga wewe na mjukuu wako wa kumsingizia mwanangu Kigobola kampa ujauzito, mmedunda.
Mimi tena.
Nakwambia mmedunda. Mimi Kigobola kaniambia mwenyewe kwa mdomo wake mwenyewe kwamba yeye hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Hana. Hana. Kaa na mjukuu wako akutajie mtu aliyompa mimba, sio Kigobola.
Kweli mzee mwenzangu, mimi mwenyewe hilo swala linanichanganya sana. Na pia nimembana, ameng'ang'ania kwamba mimba ni ya Kigobola. Na pia mimi natambua kwamba Kigobola hana uwezo huo na matatizo yake mimi nayajua.
Naona eh?
Nalifahamu.
Umeona eh? Sasa ninachosema kitu kimoja. Kaa na mjukuu wako kwa usalama na amani kabisa. Akutajie mtu aliyompa mimba, lakini sio Kigobola kabisa, hana uwezo, hana.
Basi mzee mwenzangu Msisili, mimi hilo nitalifanyia kazi.
Lifanyie kazi.
Nitalifanyia kazi.
Mimi na wewe tumetoka mbali.
Kweli kabisa.
Sitaki malumbano na hili.
Sawa.
Sitaki tugombane, tuvunjiane urafiki wetu mimi na wewe.
Sawa kabisa.
Sitaki udanganyifu.
Kweli kabisa.
Sawa bwana?
Nakuelewa vizuri.
Kaliweke sawa hili.
Haina shida, mimi nitajitahidi.
Kaliweke sawa hili.
Nitajitahidi mzee mwenzangu, mimi tunaheshimiana sana mimi na wewe.
Heshima iendelee.
Haina shida.
Heshima iendelee.
Sawa sawa.
Asante, mimi narudi nyumbani.
Haya, mimi ngoja niendelee hivi.
Sio vitu kama hivyo kudanganyana bwana. Nini bwana? Kutaka kumsingizia tu kijana wangu. Hana uwezo hata kumpa mimba mwanamke. Mimi kanambia mwenyewe. Alafu unakuja hapa mnadanganya danganya. Sitaki tena, sitaki tena, sitaki.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Nifanyie kazi.
Haina shida, tuko pamoja mimi na wewe.
Sitaki unafiki mimi bwana. Unafiki wa nini bwana? Kutafutiana ubaya huko. Tutakuja kuvunja ujirani kwa upumbavu kama huo. Ala, kwa nini bwana? Ha. Sitaki mimi bwana. Kuletewa mjukuu si damu ya mwanangu. Sitaki. Sio aje kutumia midizi yangu pale. Hapati. Mimi nakwambia sitaki tena, sitaki kabisa. Sitaki.
Kijana wangu Mwendesha,
Ndio mzee.
mimi nimekuita kidogo hapa kwangu. Nina mazungumzo na wewe, nina habari fupi tu za kukuuliza. Mimi nilisafiri na pale nyumbani kwangu nilimwacha Kigobola na yule binti yangu ambaye ni mjukuu wangu Vivian. Lakini baada ya kurudi nimekuta kuna mabadiliko kwa Vivian. Nataka nikuulize swali moja tu. Hujawahi kumuona Vivian akiwa na mvulana yoyote hapa mtaani?
Hapana, sijawahi kumuona hata siku moja.
Kweli? Nimekuta mabadiliko kwa Vivian. Na pia mimi sikutambua, lakini bibi yake ndio alitambua kuwa Vivian ni mjamzito. Lakini baada ya kumbana Vivian akadai ujauzito ni wa Kigobola.
Kigobola?
He.
Ah, hapana. Hata mimi hilo nakataa kata kata kabisa. Kigobola hawezi kumpa mwanamke yoyote yule ujauzito kabisa.
Muulize vizuri mjukuu wako. Yule mimi rafiki yangu pete na kidole. Tena anapoenda yeye nipo. Lakini sija kumuona hata na mtu yoyote yule. Na hana huo uwezo.
Sikiliza. Nilimbana Viviani na kumtishia panga. Baada ya kumwambia na kukata kichwa, ndio akataja akasema mimba ya Kigobola.
Ndio maana nimekwambia hivi, muulize vizuri mjukuu wako. Kigobola yule kijiji kizima hiki wanajua kabisa kwamba yule kamba. Leo hii tena aje ampe ujauzito vipi? Mimi sikubaliani na hilo.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba Kigobola hana msichana wote mtaani?
Mzee wangu, mimi nakwambia hivi, wanawake wana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo Vivi muulize vizuri. Samani lakini nimekushika bega, tafadhali. Yule Kigobola hana uwezo wa kumpa ujauzito yoyote yule. Kijiji kizima hiki tunajua kabisa kwamba yule rafiki yetu, mimi rafiki yangu, lakini tunajua kabisa kwamba yule hamna kitu chochote. Wanawake wangapi anaokutana nao? Unathibitisha kabisa kwamba hata kuna siku moja nishawahi kusikia kwamba aliwahi kulala na Vivian akampa mgongo.
Kwa hiyo sasa hapo naweza kufanyaje sasa?
Tufanye tu mbinu moja, tukusaidie tu kupeleleza kwamba Vivi kapewa ujauzito na nani. Lakini kwa Kigobola mimi hilo sikubaliana nalo hata siku moja.
Sawa, basi naomba unisaidie kwa hilo.
Kwa hilo sawa, haina shida. Tutajitahidi sana. Rafiki yangu Alex. Bana, kuna mpya.
Ipi tena hiyo?
Tena hii kali.
Eh?
Hii kali ya mwaka. Hebu kwanza nipe hii maana corona haifai.
Eh?
Mjukuu wa mzee Mangapi ana ujauzito.
Viviani huyu huyu?
Nani alisema? Vivian mwenyewe. Hii imepita hiyo. Mzee Mangapi aliniita. Akaniambia Vivi ana ujauzito. Na inasemekana ujauzito wa Kigobola.
Huyu Kigobola kamba huyu.
Kigobola kamba huyo huyo.
Ah. Mimi siamini.
Ah, Vivi mjukuu wa mzee Mangapi.
Mwendesha chata. Nawaona mnapenda sana utani na mie.
Si unajua mtani wetu bana. Eti Vivi. Bana, sisi hapa kuna jambo inatutatiza. Babu yako mzee Mangapi siku moja alituita. Eti alisema wewe una ujauzito nani una ujauzito ni kweli?
Ndio, mimi mjamzito. Nini? Mimi si mwanamke. Kwani sifai kuitwa mama? Ndo kama ifuatavyo.
Sasa siri ya mtoto ajuae mamae. Sasa tunataka tujue ujauzito ni wa Alexi, wa Mwendesha. Hebu tuambie ukweli, ujauzito kakupa nani?
Hamwezi kuamini yani. Ujauzito ni wa Kigobola.
Kigobola huyu kamba, Kigobola huyu.
Ndio.
Kigobola kamba huyu. Ah. Viviani. Eh? Muongege ukweli. Hivi katika kijiji hiki asiyejua kwamba Kigobola hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito nani? Eh? Je, mtakuwa mnamsingizia sio kweli?
Mimi ndo nakwambia. Kigobola sio kamba jamani.
Ah.
Mimi ndo naijua.
Eh?
Sijui mmenielewa. Nakwambia siri ya mtungi ajuae kata. Upo? Msilolijua sawa na usiku wa giza eh?
Eh?
Mpo. Na penye ukweli uongo unakaa mbali. Tutaona mwishoni.
Ah. Viviani. Ah, cheupe dawa.
Toto kipotabo.
Nakwambia hivi, sasa ngojeni mwishoni ufike tuone kama mimba ya Kigobola au ya nani. Mtoto atasema.
Ah.
Ah.
Sasa kama ujauzito wa Kigobola, Kigobola kafaidi pale.
Wewe sikia. Sio kweli. Wanamsingizia.
Huenda ni kweli.
Kigobola hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Kigobola kamba. Nani kasema kwamba Kigobola eti kampa huyo nani Vivian ujauzito? Nani kasema? Sasa sikiza kwamba kitu kimoja. Wewe rafiki yangu. Sawa eh? Tufanye kitu hiki kimoja. Tutajua kama Kigobola ni mzima au kamba.
Au kamba.
Wewe si una mke wako, eh? Tumpe siku moja alale na mke wako.
Unasemaje wewe?
Sasa siku moja tu.
Una wazimu. Mpe mke wako sasa. Alafu kijinga wewe. Alafu acha matendo yako ya kijinga kijinga. Mpe mke wako. Ndio shati mimi.
Hivi Vivian shoga yetu, mbona kila tunavyokuuliza kuhusu ujauzito hutaki kutuambia ukweli kama ni wa nani?
Kwa nini unatuficha?
Labda kapewa na mume wa mtu rafiki yangu.
Ila kweli na wewe mume wa mtu atakuwa Alex Chata. Kama sio Alex Chata basi mwendesha.
Kweli kabisa usemalo.
Jamani rafiki zanguni, kwa nini niwafiche? Kila siku nawaambia hii mimba ni ya Kigobola, lakini hamtaki kunielewa. Kwa nini?
Vivian, acha kutufanya sisi wajinga bwana.
Ila kweli shoga yangu, wewe toka lini mbegu ilooza ikatoa mmea?
Nyinyi, yule Kigobola mzima. Babu yangu aliposafiri aliniacha mimi na Kigobola, na kuna siku nilimjaribu Kigobola.
Vivian, mbona umekuja huku?
Mimi naogopa kulala peke yangu. Nimekuja tulale wote.
Vivian, utalalaje?
Acha masiala bwana. Kwani siku hizi nimekuwa mwanaume lijali?
Kwa siku zote
Wakati naweza nikalala hata bila nguo na usinifanye chochote.
Vivian, usiseme hivyo. Nenda kale kwako.
Siondoki. Talala hapa.
Haya.
Tulale basi.
Vivi. Vivian, kalale kwako.
Siendi. Sitaki kusikia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Au wapi Vivian? Acha uongo bwana.
Tena ni uongo hali ya juu. Kigobola tunamjua ni kamba. Sasa kuanzia lini kweli kabisa? Mimi siamini.
Sawa.
Ila nitapeleleza.
Sawa, lakini kumbuka kitanda hakizai haramu. Tutakuja tu kuona mwisho wake. Tuchoteni maji tuondoke.
Kigobola. Gobo gobo. Gobo gobo.
Gobo gobo.
Ah. Kumbe po huku.
Ipo huku bwana.
Aise.
Karibuni.
Ah, asante.
Karibu sana.
Aise.
Mzee wa shamba.
Huyu mzee wa shamba kweli.
Mambo mazuri sasa hivi.
Naona nyanya imekubali.
Ah. Mwanangu.
Aise?
Tumekuzoea sasa eh?
Kilimo kwanza.
Naona nyanya imekubali.
Bwana.
Ah, da. Mambo vipi? Ndio.
Mshimishe vipi?
Fresh bwana.
Naona imetulia.
Ah, bwana tupo.
Ndio.
Ah, Kigobola. Naona upo kwenye kilimo.
Ah, si unajua tena unasema kilimo kwanza.
Aya, sasa Kigobola, unajua lisemalo lipo. Na kama lipo basi laja. Viviani ni mjamzito. Na ule ujauzito inasemekana wa kwako. Sasa ni kweli rafiki yetu?
Si kweli Alex.
Sasa mbona Vivian anasema ujauzito ni wa kwako?
Huyo ni mfamaji tu. Haishi kutapatapa. Toka lini mimi nikawa na uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito? Au ni nyinyi mmempa? Mnataka kunisingizia mimi?
Haka? Si wapi bwana? Eh? Sasa mbona kakutaja Kigobola? Kwani singemtaja mwendesha au mimi Alex?
Ah. Hayo ni maneno ya Vivian. Sio mimi kamba.
Kwa kamba.
Mimi kamba.
Kamba kabisa?
Mimi kamba. Yaani mimba mtie nyinyi, mimi nisingizie nipate toto sio langu. Ah.
Ah, wewe mambo gani? Labda Alex.
Aka. Alafu Kigobola, usije ukakataa damu yako. Kama ni ujauzito ni wa kwako wewe, si ukubali tu.
Kwa hiyo hata kama ni damu ya kusingiziwa, nikubali tu. Ah, halo.
Kitanda kizai alamu.
Kama ni utasa wangu acha nibaki nao.
Kitanda kizai alamu baba.
Kama ni ugonjwa wangu acha nibaki nao. Nisingiziwe toto sio langu.
Kwa hiyo naambia kwamba wewe ni mgonjwa kabisa.
Ah, baba hapa mna kitu.
Kamba.
Mimi kamba. Sina uwezo mimi kamba.
Wewe kamba. Kamba wewe.
Kamba.
Acha na bana. Bana wewe endelea kupiga kazi bana.
Haya haya haya. Ah, msukuma bwana.
Kigobola.
Haya bwana.
Ah, wala Kigobola. Sasa kitoka ndio itajulikana kwamba ya Kigobola mwendesha wa Alex.
Haya haya bwana. Ah, hiyo ya Alex hiyo.
Ah, wapi?
Ah, wewe.
Vipi?
Mvulana mzuri kama wewe, lakini cha kushangaza hauna uwezo wa kukaa na mwanamke. Laiti kama ingekuwa rijali, mimi ningekuwa mkeo, maana nimevutiwa sana na wewe.
Kwa hiyo unataka ujue ujali wangu?
Ndiyo, nahitaji kujua.
Kweli?
Wewe Jessica,
Abe kaka.
hivi kwa nini unataka hii kesi tutafute mpelelezi? Kwa nini? Wakati wewe una uwezo wa kuhukumu hii kesi na kesi ikaisha kabisa. Kwa nini unanisumbua akili yangu Jessica? Hivi unaona ni jinsi gani napoteza nguvu na akili nyingi naleta vyakula hapa nyumbani alafu wewe nyuma unafanya upumbavu? Nani alokupa wewe ujauzito? Naongea na wewe, nani alokupa wewe ujauzito? Wewe hivi ninavyoongea na wewe unisikii au jeuri? Aliyekupa wewe ujauzito ni nani? Na usije ukafanya nikachukua maamuzi ya upande wa pili. Unanifahamu vizuri kabisa nikibadilika na kuwaje. Sitaki ukanifanya nifanye kitu cha ajabu kwako Jessica.
Nahitaji uniambie nani aliyekupa huo ujauzito. Hivi wewe unanisikia vizuri ninachokwambia? Aliyekupa huo ujauzito ni nani? Na kama unashindwa kunijibu nikiwa hapa, nikisogea hapo, hii fimbo itaishia mwilini mwako. Naomba unijibu, aliyekupa hiyo mimba ni nani? Naona hapa sasa unashindwa kunijibu. Wewe nakuuliza, nani alikupa hiyo mimba?
Kaka,
Tena usifanye nikachukua hata huo uji nikakumwagia. Ni mara 10 nikafungwa kuliko upumbavu unaofanya wewe.
kaka nisamee. Alionipa mimba ni kaka mimba ya
Nani ongea?
kaka Kigobola. Kaka Kigobola ndo kanipa mimba.
Kigobola? Ina maana Kigobola yeye ndio kajikuta shababi sana kuja kukutia mimba wewe. Sasa nakwambiaje? Sina muda wa kupoteza hapa. Yaani ni mara 10 sasa hivi nikajifikiria mimi kuliko kukufikiria mtu ambaye tayari umejifanya kuitwa mama. Wewe ni mama mtarajiwa. Kwa hiyo siwezi nikakaa na mwanamke ambaye mwanaume wake yupo. Naingia ndani. Nikitoka mguu wako na wangu mpaka kwa huyo mpumbavu mwenzio. Umenielewa?
Haya mume wangu, na hiyo sweta vipi najua hili?
Sweta nimevaa, si unajua hali ya hewa ya kwetu hapa baridi. Haya, chai ishaiva ndani.
Chai iko jikoni mume wangu. Kwanza usikilize, kuna ugeni umekuja hapa.
Ugeni gani?
Kuna kijana kaja hapa na mdogo wake. Anadai kwamba mwanetu Kigobola amempa ujauzito
Kigobola huyu mtoto wetu?
huyu, na binti wenyewe uliwahi kunihadisia kwamba Kigobola aliwahi kumpiga huyu binti. Ndio huyo kaja naye hapa. Na haita hivyo, eti akataka mzigo ule au wachapa. Nikasema haya, mzigo mimi naupeleka wapi? Nikamwambia haya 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 haya. Na kaka njia mlotokea hiyo hiyo ndo hapo.
Hebu kwanza sijakuelewa. Kigobola huyu mtoto wetu kampa ujauzito binti.
Huyu mwanetu kampa ujauzito binti. Na haita hivyo, eti akataka mzigo ule au wachapa. Nikasema haya, mzigo mimi naupeleka wapi? Nikamwambia haya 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 haya. Na kaka njia mlotokea hiyo hiyo ndo hapo.
Haya, hitimisho lake likawaje?
Hitimisho langu kaja hapa wangu wangu, nakwambia anawaka kijana anataka kumwacha hapa. Nikamwambia haya haya, nikanyanyua haya haya haya, njia ulotokea tokea au akaondoka na kaka.
Umewaondoa.
Jamani, mzigo ule ningeupeleka wapi mume wangu? Haya haya, njia mlotokea hiyo, wakaondoka wangu wangu.
Kigobola huyo huyo
Huyu mwanetu
kamba.
mume wangu, maneno hayo mume wangu
Mimi kitu kinachonichanganya, yule binti kaja analia kapigwa, mapenzi haya yalikuwa mengiaje hapa?
ndo hayo hayo. Sasa kaja hapa mjamzito na kakake kamleta.
Mimi Kigobola mbona ananichanganya kichwa changu? Simuelewi. Ananichanganya sana kichwa changu. Sasa hivi kichwa changu hakiko vizuri sana. Hey.
Mimi mwenyewe ananichanganya vibaya.
Hey. Kigobola. Sawa, mimi nitakutana naye.
Sawa.
Sasa sikiliza. Mimi nitamweka kikao Kigobola mbele yako. Asinichanganye kichwa changu, mimi nishavurugikiwa sasa hivi. Sitaki kusikia habari zake. Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Kigobola, hapa pana malalamiko juu yako.
Yeye pia
Mara ya kwanza tulikataa kwamba hujampa mimba Vivian. Si wote tukakataa. Lakini hili nalo utasema amekusingizia. Ha?
umenisingizia baba. Sio kweli.
Sikiliza Kigobola.
Hapa kuna kijana kaja na mdogo wake. Kaja kwa vurugu na angekukuta ingekuwa vurugu kubwa sana. Analalamika kwamba mdogo wake umempa mimba. Na inasemekana kati ya wale wasichana waliowapiga njiani wakaja wanalalamika wanalia hapa kwangu, mmoja wapo umempa mimba. Hili nalo vipi? Unasingiziwa?
Sio kweli baba. Hao wote wananisingizia tu.
Kwa hiyo nataka niambie mwanangu, hapa kijijini kuna Kigobola wangapi? Kwa nini wasiseme Mwendesha? Kwa nini wasiseme Alexi?
Eti
Wakusingiziege wewe tu.
wote hawakusingizia wewe kweli?
Wazazi wangu, nataka niwaambieni kitu kimoja. Kijiji kizima hichi wanajua mimi ni mbovu. Na wanajua kabisa babake Kigobola ana mali. Kwa hiyo ni watu wanatumia mbinu sasa. Watazipataje mali za babake Kigobola? Na baba kilio chake kikubwa ambacho amelia katika hichi kijiji, anataka mjukuu. Sasa hizo ni mbinu sasa zinatengenezwa, watu wapate ulaji hapo. Na baba, wewe ni baba yangu. Sasa kuficha jambo lolote lile. Laiti kama leo mabinti nilikuwa nimewapa mimba mimi, ningewaeleza tu. Mimi ni mbovu, sina uwezo wa kumpa binti yote ujauzito. Hizo ni mbinu zao tu. Baba.
Wewe ni mbovu. Mke wangu, umemsikia mwanao kwamba yeye ni mbovu?
Kwa hiyo unathibitisha hilo.
Lakini mimi naona hiyo sio tatizo. Tutalijua mbele hilo. Mke wangu, haya tuyaache, tutajua huko mbele.
Kuna shida. Baba, mama vipi chakula tayari?
Chakula mwangu bado kidogo. Bado kidogo. Bado kidogo.
Na hilo ndo nalolikataa mimi. Uoe sasa, umuulize mkeo, huyo mke wangu mimi.
Lakini baba, mtoto kwa mama anakuwa. Kiasi anataka kunyonya.
Ah, Kigobola.
Niambie Tina.
Kigobola, mimi nataka nikuulize swali. Jessica ana ujauzito. Namuuliza ujauzito huu nani, asema Kigobola. Na Vivian pia ana ujauzito. Namuuliza nani, asema Kigobola. Sasa hapa mimi sielewi.
Sio kweli. Mimi mama mtoto ambaye nimempa ujauzito.
Kwa hiyo watu kuzingizie wewe.
Wananisingizia tu.
Unajua Jessica mimi rafiki yangu wa karibu sana. Na hawezi kunificha chochote. Nimemuuliza yani kiustaabu, nikamwambia mimba ya nani shoga yangu Kigobola? Mimba ya nani Kigobola? Sasa nashangaa alivyokataa.
Hebu achana na mimi basi. Nishakwambia kwamba mimi sijampa Jessica ujauzito wala Vivian. Sawa?
Kwani unaenda?
Mimi naelekea shamba.
Basi ngoja nikusindikize.
Utakusindikize? Tina wana. Hapa Tina na wewe. Tina. Tina. Mzigo upo bwana. Mungu naye amekujalia.
Hamna bwana.
Mzigo upo.
Mwendesha Alex, sisi ndo tumewaita hapa na mke wangu.
Ndio baba.
Tumeletewa malalamiko ya wasichana watatu, kampa mimba huyu, kawapa mimba huyu Kigobola. Sasa mimi kila nikimuuliza Kigobola hataki kunijibu, nikamuuliza hata mbele ya mama yake hataki kabisa. Watu wakae karibu ni nyinyi, watu wakae karibu ni nyinyi. Sasa nimewaita hapa muulize nyinyi wenyewe, huyu Kigobola kweli amewapa ujauzito hao wasichana? Maana mimi sitaki matatizo bwana, matatizo hayo mimi najua, na ndio ugomvi mkubwa ulipo mimi na huyu.
Sasa niliposikia hilo nikashangaa. Sasa muulizeni wenyewe huyu rafiki, muulizeni.
Kigobola, nadhani umemsikia babako alichokuwa anakiongea. Mbona unapenda kuwatia aibu wazee? Eh? Kama ni kweli wale mabinti wapo ujauzito, ongea ukweli. Eh? Usije ukapoteza damu yako baadaye ukaja kujijutia. Au sababu mwendesha?
Haswa Kigobola, sisi tulikuwa tunakuuliza lakini unashindwa kutuambia ukweli. Babako naye vile vile alikuwa anakuuliza, unashindwa kumwambia ukweli. Sasa hivi hao wanawake wote watatu wote hao wote wote
Rafiki zangu, baba, mama, kiukweli sina binti nilompa ujauzito mimi.
Unaona ubishi wake? Huu rafiki yenu ndio ubishi wake. Huyu mtu mbishi kweli kweli, na ndo tunapogombana na mimi. He. Mbona unalia vipi? Umepigwa tena na Kigobola?
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Vipi?
Mama alinifukuza nyumbani.
Kisa?
Mama
Ah. Hey! Hey, hey, hey. Makubwa jamani. Hey, hey. Jamani, vipi tena?
Kubali upumbavu. Siwezi kukubali upumbavu.
Eh?
Mimi siwezi kukubali upumbavu. Mzigo wenu. Siwezi kukaa na mjamzito ambaye ni ujauzito wa mwanao. Nishakwambia mwanao kamtia mimba mjukuu wangu na wewe ulimkatalia.
Ongoza njia, nimekwambia ongoza njia. Yaani mimi kukuacha miezi michache tu ndio umeenda kufanya upuzi. Nitakulalua, nyosha nakwambia nyosha. Nimesema pata njia nimekwambia. Yaani nyosha nimekwambia, nyosha nimekwambia. Nauliza hivi, nani Kigobola hapa? Nani Kigobola hapa nauliza? Huyu ambaye anajifanya yeye shababi, nani huyo Kigobola?
Mazali ushafika hapa, Kigobola utamjua, hakuna matatizo. Naomba utulize mzuka.
Nauliza ni wewe mzee?
Naomba utulize.
Nitakupasua.
Hapana, hapana, hapana.
Nani Kigobola hapa? Nataka kumfahamu wewe Kigobola hapa.
Kwani tatizo nini?
Tatizo ni kwamba amenitilia mimba mdogo wangu. Anajua ni muda gani napoteza kwa sababu yake.
Madhali umefika hapa utamuona Kigobola.
Nataka nimjue sasa hivi.
Kigobola.
Kumbe ndio wewe mpumbavu mmoja. Wewe ndio Kigobola wewe. Wewe ndio Kigobola wewe.
kwanza basi, subiri kwanza basi.
Nitakupasua wewe.
Mwanangu Kigobola. Kweli hao wote umewapa ujauzito wewe? Eh? Hao wote umewapa ujauzito wewe?
Umeona? Wewe ulisema nimemsingizia mjukuu wangu, mjukuu wako nimemsingizia mwanao kwa mjukuu wangu. Leo hii hawa nao.
Mzee mwenzangu. Hebu naomba madhali ushafika tutayamaliza haya. Ngoja tumuulize mwenye Kigobola, tutayamaliza mzee mwenzangu. Ondoa wasiwasi. Kigobola, hawa wote mabinti umewapa ujauzito wewe? Ha? Hebu ongea na hawa wanasikia.
Baba, mimi leo acha niongee tu ule ukweli.
Ongea.
Hawa mabinti wote mimi ndo nimewapa ujauzito.
Eh? Umewapa ujauzito wewe Kigobola?
Mimi baba.
Kamba.
Mimi baba sio kamba. Mimi ni mwanaume, tena mwanaume lijali. Ila tu nilikuwa nachukia sana wanawake baba, kutokana na matatizo ambayo nilikuwa nimeyapata kupitia hawa wanawake. Kwa hiyo mtu wote anaitwa mwanamke nilikuwa namchukia sana baba yangu. Nilipata matatizo makubwa sana nilipokuwa mjini katika kufanya shughuli zangu. Kuna matatizo makubwa sana yalinitokea babangu.
Baby, nifungulie mlango bwana. Baby. Baby, mbona umechelewa kufungua mlango? Baby. Baby.
Unaweza ukaniambia umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kunipati.
Kwenye pati usiku.
Baby, mbona nimewahi kurudi hebu?
Usiku pamba zako nini?
Baby, nini?
Mbona tunakuwa nilikuwa napiga simu yako ulikuwa pokea?
Baby, simu ilizima chaji.
Hapo mbona unasahau sana mwanamke wewe?
Baby, mimi sikudharau bwana.
Eh? Simu nzima cha jioni hali ya nini?
Mimi sielewi bwana.
Eh?
Baby, mbona hivyo?
Eh? Mpaka mpenzi wako anapiga simu, anafanya mapenzi unampa.
Baby.
Hii nini? Ndio naondoka.
Baby, skapeti hiyo.
Hii kondomu.
Baby, kondomu wapi bwana? Baby, bwana achana na baby.
Eh, usishike. Sio?
Baby.
Hizo kondomu. Hizo kondomu. Eh?
Baby, mbona kwa mkali hivyo?
Hizo kondomu nakuliza. Ndio kwenye chempa, si ndio?
Baby, mimi sijui.
Unaleta pumbavu, si ndio? Hivyo unaleta ujinga, ndio? Ndio kwenye chempa, si ndio unaleta pumbavu? Wa, unaleta ujinga? Eh? Ndio unaleta ujinga.
Baby, stop, baby.
Unaleta pumbavu eh? Unataka pumbavu ongea.
Baby, baby, stop.
Nitakupiga na kuua. Ongea.
Baby, stop.
Unaenda. Eh?
Baby,
Unaenda kwenye chempa ndio kwa ng'ombe.
baby,
Unaleta malaya, si ndio? Nitakuwa kule, nitakuwa. Nitakuwa kwa mimi.
baby.
Jamani. Kumbe ulivyokwenda mjini mwanangu na ukanitoroka hapa ukapata matatizo.
Hayo bwana ndio matatizo nilikuwa nimeyapata.
Hey!
Na sijakueleza babangu kwa sababu ulinikataza nisiende mjini. Lakini mimi nilikuwa ni mbishi kwenda kutafuta maisha mjini. Kwa hiyo yale yalikuwa yamenikuta kule mjini, nikaamua nipambane nayo mimi mwenyewe mpaka nihakikishe niweze kurudi nyumbani.
Haya, na hawa mabinti hawa watatu unafanyaje?
Baba, mimi naoa wote ya babangu. Huyu binti, huyu ndo mke wangu mkubwa huyu. Hawa wote mimi nawapenda. Ila baba, mimi sijajua baba niwaulize. Mko tayari niwaoe?
Basi wazee wenzangu, hakuna matatizo. Mimi nitamuolea kijana wangu, hakuna mke wangu. Hawa wote ni wakamwana wetu. Ni wakamwana wetu.